Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli mmeni surprise na mmenipa heshima kubwa ambayo nahisi si stahili. Kitendo cha taasisi ya I Travel na viongozi wake mashekhe wakubwa kuacha majukumu yenu kuja paka kwangu kwa ajili ya kunipongeza kwa shahada ya magister au master ya da'wa, sikulitegemea kwa kweli. Sikulitegemea, si kwamba hamuna roho hiyo ya kufanya kitu kama hicho, bali sikutegemea kwa ujio mkubwa kama huu na kwa mfumo kama huu. Wengi walinipongeza kwa simu ndani na nje ya nchi, na wachache walikuja ofisini, nyinyi mkiwa miongoni mwao. Na waliokuja hawakuja kiofisi, hawakuja kitaasisi, bali nyinyi mmekuja kitaasisi. Na nyote mimi mnanihusu. Sheikh Taha mimi ni mwalimu wangu. Masuala yote ya kidini ambaye nakwama, yeye ni shahidi na Allah shahidi, lazima nimpigie simu, na mara nyingi namuuliza maswali na ananisaidia. Yeye Sheikh Abdul Qadir, marhum Sheikh Kilemile Allah mraham, marhum Sheikh Doga Allah mraham, na Allah atuwekea mashekhe wetu waliobakia, wape umri mrefu wenye khair na baraka. Ni mtu ambaye mimi namheshimu sana, ni mtu ambaye mimi nikikutana naye sisikii raha mpaka nimbusu mkono, kwa sababu yeye anajua kile kisa cha Ubay ibn Ka'ab na Abdullah ibn Abbas ambacho nyinyi mashekhe mnajua, hakadha umirna an naf'ala biulamaina, na mwingine akasema hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti nabiyina. Kwa hiyo Sheikh Taha anaingia hapo. Sheikh Yusuf rafiki yangu, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji cha mukaddima katika ndoa. Ukitaka ndoa yako ipendeze, muite Sheikh Yusuf Machelenga, akikupigia ile mukaddima kwa madaha, amna Tanzania nzima amna. Sisi tunasemaga tu inna alhamdulillah, wote tunapatia, ila yeye Allah amempa kipaji hicho. Sheikh Juma hapa tumeanza kuwasiliana majuzi, mashallah, na sifa nzuri napewa na ndugu yangu Saimu Gwao, na inshallah nitakuja katika msikiti wako Sheikh, inshallah nitakuja msikiti wako, ndo msikiti wetu, na ukishakuwa ndugu yangu kama walivyo mashekhe wengine, na sasa tutashirikiana mimi na wewe au sisi na wewe katika majali ya da'wa na katika mambo ya kheri. Ahmad ndugu yangu, Ahmad Sharif ni ndugu yangu, ndugu yangu kabisa huyu, sisi ni family, na Sharifu mwenzangu. Sasa hao ukisikia masharifu ndo hawa, so wale wa kujipachika wale, hawa wana silsila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na niliwahi kusema Sheikh Taha kwamba kila sharifu hakosi shajara nyumbani kwake. Ahmad anayo shajara nyumbani kwake. Kwa hiyo akimkisikia anaitwa Ahmad Sharif, pengine Sharif sio jina la babake, lakini ndio ule ukoo. Kwa hiyo ni ndugu yangu, naamini kwamba mimi upande wa mamangu ni katika Al-Baalwi, ambao na wao wanaingia katika Al-Baalwi. Shajara ya mamangu hapa Sheikh Taha. Hii shajara ya mama na hii ndogo shajara ya baba. Hii kwa sababu sanadi yake ni ndefu sana ya bi mkubwa kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote Albaiti, Alnani, wote wanaingia katika Al-Baalwi. Ashatri, mimi upande wa mamangu la Ashatri, wanaingia katika Al-Baalwi.
صاحب ياقوت النفيس
Upande wa mzee ndo aqrab sanad ila Rasulillah, ni upande wa mzee ambaye sanad ali ni al-Ahdal.
سند عالي.
Kwa hiyo ni ndugu yangu na ni sharifu bi maana al-kalima, ni kijana ambaye anajitambua, pengine amesahau huko nyuma. Mara kadhaa tukikutana ananipa maidia, kuna vitu vingi sana vinamsumbua, Katika jamii ya Kiislamu. Kwa nini tusikae Waislamu tukafanya hivi? Kwa nini tusifanye hivi? Nadhani ameshakumbuka. Hii yaonyesha kwamba ni mtu ana IQ. Kwa hiyo niseme kwamba Ahmad Sharif, taasisi yako imepata bahati kubwa sana kuwapata hao mashekhe. Sheikh Taha Suleiman Bane, hatutaki kumharibia matendo yake mbele ya Allah, lakini nadhani wewe unamjua. Licha kuwa ni mwana wa chuoni, lakini ni mwana wa chuoni wa aina yake Sheikh. Ni mtu ambaye anaweza kukaa na mtu yote. Akikaa na wazee atakuwa mzee mwenzao, akikaa na vijana ni vijana mwenzao, vijana wenzao. Na ni mcheshi sana Sheikh. Moja sifa yake Sheikh Taha ni mcheshi. Mimi tangia nimemfahamu sijawahi kumuona akikasirika. Sijawahi kukuona. Sisemi kwamba hajawahi kukasirika, lakini kwa akhlaki zake mashallah tabarakallah, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde. Kwa hiyo Sharif Ahmad umepata mashallah watu. Sheikh Macherenga, Sheikh Juma, mashallah tabarakallah. Na nitumie fursa hii na mimi niipongeze taasisi ya iTravel, ni taasisi ambayo kwa ufuatiliaji wangu wa baadhi ya mambo katika nchi yetu haina muda mrefu sana, lakini inafanya mambo makubwa. Kwanza inaweza ikawa ni katika taasisi chache ambazo zimezunguka Tanzania nzima kasoro mikoa mitatu. Na kwa kuwa Sheikh Taha hapa alitoa ushahidi ndani ya Qur'ani ya hizi shahada zipo, na akatupa shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ipo na imeandikwa ndani ya Qur'ani. Na mimi niwaambie pengine wale ambao wanashangaa au labda wanapinga nyinyi kuzunguka Tanzania nzima kuhimiza watu kutekeleza ibada ya hija. Nyinyi mna mashiko pia ndani ya Qur'an, Suratul Hajj. Nabii Ibrahim alayhi salam aliambiwa waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala. Ewe Ibrahim, toa tangazo kwa watu waje watekeleze ibada ya hija, watakujia kwa miguu na watakujia kupitia kila aina ya kipando. Na iTravel mmefahamu kwamba mwamko wa Waislamu katika ibada ya hija ni ndogo, na ndio maana mkaamua kutenga muda, gharama, kuwazungukia na kuwafahamisha juu ya umuhimu wa ibada ya hija. Na ni kweli mimi niungana na nyinyi, jamii ya Kiislamu kubwa inafahamu kuna mwamko wa kufunga Ramadhani. Ramadhani katika nguzo tano za Uislamu na haji pia ni katika nguzo tano za Uislamu. Sasa inakuwaje katika haji hatuna mwamko? Tuna mwamko mkubwa katika Ramadhani, na zote ni nguzo. Kwa hiyo ni wajibu wetu hata sisi madai na walinganiaji pia kuwaambia watu umuhimu wa kutekeleza ibada ya hija. Leo tukiomba takwimu kutoka kwenu, Tanzania inaweza kawa ni nchi ya mwisho katika Afrika Mashariki ambayo watu wake wanatekeleza ibada ya hija. Ukienda Kiafrika ndo kabisa tunaachwa. Duniani ndo kabisa kuna wa Indonesia, kuna wa Malaysia ambao tunasikia wao wanaweka booking hata miaka mitatu minne kwa wingi wao. Wanaambiwa wewe ni 2027 ndio utaenda. Sisi idadi tunayopewa mpaka leo haijatimia. Hii maana yake si kwamba hatuna pesa. Alhamdulillah, Watanzania Mwenyezi Mungu kawajalia, lakini hatuna mwamko wa kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo na kuiasa jamii ya Kiislamu kwamba iamini iTravel na iunge mkono. Na mimi binafsi napokea simu nyingi sana za watu, message, nielekeze taasisi ya kupeleka watu hija au umra. Niwaambie kwamba miongoni mwa taasisi hizo ni iTravel. Kwa nini? Kwa sababu kuna Sheikh Taha Suleiman Bane, kuna Sheikh Yusuf Macherenga, kuna Sheikh Juma bin Kijepa na mashekhe mbalimbali. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru kwa ujio wenu na kwa pongezi nimezipokea. Sina la kuwalipa, Allah Subhanahu wa Ta'ala namwomba walipe kila la kheri. Na tuko pamoja iTravel na Al-Hikma. Sasa leo tumeunda udugu rasmi, na niwaahidi kwamba simu nitakazo kupokea watu kunihitaji nitoe namba za watu wa hija na umra, nitakuwa natoa pia za iTravel. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Asante.
Kuna kitu aligusia swala la udhamini. Hilo aligusia.
Sawa.
Mmelipokeaje?
Na vile vile pamoja na Pamoja na ujio wenu na pongezi, lakini pia tumepokea kutu support katika mashindano ya Qur'an ambayo tunaandaa kila mwaka, na mwaka huu insha Arrahman alladhi allama alquran tunatarajia kuyafanya tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 ndani ya uwanja wa Mkapa insha Arrahman. Tumefurahi kupokea udhamini wa iTravel tiketi moja ya Umra, na tunawaahidi kuitumia ipasavyo kuwapa watu wa Qur'an ambao watakuwa wameitumikia Qur'an kwa namna moja ama nyingine. Kama hawatakuwa washiriki, watakuwa watendaji. Sisi tuna volunteer na kila mwaka tunawashindanisha wale ambao ni bora zaidi, huwa tunawa surprise kuwapa hizi tiketi. Lakini tumie fursa hii pia na nyinyi niwaalike katika uzinduzi wa mashindano yetu, ni Jumapili hii inayokuja kuanzia saa 4 asubuhi katika hoteli ya Hayat Kilimanjaro au Hyatt Regency, na inshallah nitawapatia tiketi, kadi ya kuingia kwa yule ambaye ana nafasi, karibuni. Na naahidi kuanzia sasa na kuendelea tutawaingiza katika mabango yetu yote na katika matangazo kwamba iTravel ni katika wadhamini wetu.
Takbir.
Barakallahu fikum.
Takbir.
Allahu akbar. Jazakumullah khair.